Sheko kama dakika 10 kwa hiyo saa 6 nifanye maombi yetu kwa wakati huu. Bwana Yesu na asifiwe. Semeni amen. Mimi kwanza ninamshukuru Mungu, Mungu ambaye amefanya ibada hii na ibada ikaonekana na ikapambwa jinsi imepambwa. Bwana Yesu na asifiwe. Semeni amen. Leo nilikuwa na ndio nitapitia kidogo, lakini maada ya leo ilikuwa ya kwamba niongelee juu ya mambo ya Roho Mtakatifu aliyesema wiki zile ambazo zimepita juu ya mambo ya madhabahu na mambo ya sinagogi, lakini sitaingia pale, nitaingia tu kidogo na nitanena kidogo pale nikimalizia, lakini nitanena siku ya leo jinsi Roho imesema juu ya matoleo, maana hiyo matoleo ndiyo inaangusha kanisa la Mungu au ndiyo inainua kanisa la Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Hakika saa zingine huwa wakati Roho Mtakatifu inaponena juu ya mambo ya matoleo, mimi kama mimi binafsi huwa ninakaa chini hivi, ninaona tu shauku kwa watu wa Mungu, ya kwa sababu ninajua kwamba hakuna mahali pengine ambapo tunaitegemea, tunategemea mbele kwa Mungu, labda kama kuna wengine ambao wanategemea sehemu ingine, lakini kama mimi binafsi ninamtumania Mungu. Kwa sababu gani? Ushuhuda huu ni ushuhuda wa kweli, na wacha nikuambie, nimesimama mbele ya madhabahu na nimesimama juu ya madhabahu. Mimi sina tegemeo lingine, na hata Mungu, ikiwa mimi ninadanganya, tafadhali hata radhi nipige. Mimi ninamtegemea Mungu. Mimi tangu nizaliwe nitoke katika tumbo la mama yangu, nijue fahamu mtu, mimi sijaenda hata kabla sijaokoka, mimi sijaenda kwa mganga nijue mganga anafanya na kitu gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati nilipookoka mwaka wa 1993 nikaokoka wakati shida ilipokuwa ndani ya nyumba yangu, nikamjua Mungu na Mungu akamaliza hiyo shida, nikatumikia, nikamtumainia ndani ya Mungu ya kwamba kumbe wewe ndiyo daktari wangu na wewe ndiyo mganga kuliko waganga wote ambao wanayetajwa. Amen. Mimi kwangu huwa nina tumaini langu linakaa katika mahali hapo. Semeni amen. Na nitaenda kwa haraka, ninataka tu msomaji mwenye atakuwa ananisomea awe mkakamavu. Wakati naposoma nisema Biblia na anasoma. Semeni amen. Biblia yangu ya kwanza hautasoma, lakini itakuwa ni summary. Ni Matthew chapter 6 verse 19 to 20. Inasema ya kwamba hakika tuwekee hazina zetu. Hazina zetu ni lazima tujue ni mahali gani ambayo tunayewekea. Tusiweke hazina zetu na tumaini letu ndani ya hazina zetu ndani ya dunia hii. Tusiwekee hazina zetu katika nchi, katika dunia hii. Bwana Yesu na asifiwe. Ila tuwekee hazina zetu mbele ya Mungu, na mahali ambapo tumeweka hazina ndiyo mahali ambapo tutavuna. Semeni amen. Wakati unapopata fedha na ziwe nyingi, useme ya kwamba mimi sasa fedha zangu zimekuwa nyingi, unaendaga kuweka mahali hapa duniani. Tunajua mahali pamoja pa kuweka pesa ni ndani ya benki. Bwana Yesu na asifiwe. Hapo tunapoweka ndani ya benki, tunajua kwamba hazina zetu, hazina yangu sasa nimeweka iko ndani ya wapi? Ya benki. Semeni amen. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa mimi nimeona tu shauku wakati Roho Mtakatifu inaponena nasi na kusema ya kwamba hakika sisi tumepotoka upande, sisi sasa katika kanisa la Mwenyezi Mungu halina chakula, watu hawana tumaini ya kutoa, hawana hata shughuli ya kutolea Mungu zaka zake, kutolea Mungu vilivyo vyake. Semeni amen.
Amina.
Mimi huwa ninaona huzuni. Amen.
Amina.
Bwana Yesu na asifiwe. Na wewe pia mtu ambao unamtumainia Mungu, ikiwa wewe pia tegemeo lako ni Mungu.
Unafaa benki yako iwe Mungu. Semeni amen. Na wakati benki yako inapokuwa Mungu, kuna siku ambao hautakuwa nacho, utaenda kumdai Mungu ya kwamba nimeweka hazina zangu kwako, sasa ukanirudishie, na Mungu atafanya juu na chini. Hata kama hana yeye, ataleta mtu ambao anayo na akupatie hiyo hazina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nga mulolanga, onyala khusumakho obula sindu siosi siosi. Nobola, "Lero ndali endie, nindaba endie uchaka ebi." Lakini onalola sa mundu yecha from nowhere. Nomubola ori, "Bwana, onyala khukhonyakho imia?" Nakinga sa sipidi bila okhureba mbu imia yange icha okhola sina. Nakhuba, ata onyala odakha imia ne akhuba 200. Bila okhureba mbu bwana osabanga imia yange ori 200 chino chichiaye. Mungu ameleta. Semeni amen. Tutaanza Ayubu 41:11. Msomaji amekawia sana.
Kitabu ni Ayubu 41:11, kinasema hivi.
Kinasema namna gani?
Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe?
Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu alipotuumba, sisi hakuna kitu chochote ambacho tumemupa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Wala sisi hatukuwa na agano wala kukaa na Mwenyezi Mungu, wewe kumwambia kwamba tarehe ya leo, mwezi huu, mwaka huu, wewe niumbe sasa. Semeni amen. Wewe ulisitukia tu umeumbwa, ukasitukia umekuwa mkubwa, ukasitukia umeokoka, ukataka baraka kutoka kwa Mungu kwa sababu umefanya nini? Umeokoka. Semeni amen. Sasa ikiwa tunataka baraka, tunajua tunapata kwa Mwenyezi Mungu. Biblia inasema, inatuuliza, sisi ambao tunataka baraka kutoka kwake, sisi ambao tunasema tumetegemea Mwenyezi Mungu, kwanza tumemupa nini Mungu ndiposa atulipe? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unataka ubarikiwe, wewe unataka uinuliwe, wewe unataka ukae katika makao mazuri, ukae na familia yako vizuri. Ikiwa umekuwa mkubwa, umesomesha watoto wako, unataka watoto wako wafanye kazi, unataka wapate elimu mzuri, unataka uwasomeshe, milango za ofisi zifunguliwe. Na je, unataka haya yote itendeke kwako kwa sababu wewe ni mwanadamu na wewe umemtegemea Mungu? Umemupa nini ya kwanza Mungu ndiposa afanye haya yote? Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwanza Biblia inasema tangulia kumupa Mungu kitu. Tangulia kusimama na uwepo wa Mungu. Tangulia usimame na ujumbe wa Mungu. Tangulia usimame na ukweli wa Mungu. Tangulia usimame na sheria za Mungu. Alafu Mungu atakulipa katika hayo yote.
Amen.
Semeni amen. Sibiakhabere bindu bia Nyasaye kwekoyore alwekomba. Sibiakhabere. Sibiakhabere mbu Nyasaye yore alwe lwekombanga mbu khukhole kaye. Ni bindu bie chisoni sana. Na unapotafakari Mungu mahali ambapo Mungu amekutoa, bandi hata Nyasaye yabarusia, ni bandu bachaka obareka, bari uno ali ambi khufwa, uno ali ambi khuba murema, uno ali ambi khukhola sina. Lakini tena huyo ndio mtu ambao hawezi kutangulia kukumbuka Mungu.
Amina.
Bwana Yesu na asifiwe. Wanaposema chakula kiwe ndani ya kanisa, anasema, "Nani? Nani? Nifanye nini?" Semeni amen.
Amen.
Ni vibaya sana. Ni bindu bie chisoni Nyasaye khwichanga olwegayikhanga. Neno khandi khumudakha mbu abe msaada kwefwe.
Ni bya amani. Semeni amen.
Amen.
Arubolanga mbu, ne sina siokholangakho, ne sina siwachaka omukholerakho mumaisha kao? Wemangakho nobola ori, esie mumaisha kange, esie nesi wachaka okhorera sindu sino Nyasaye, mani ochaka omudimanda akhulipe. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Mungu anasema lazima kiwe chakula ndani ya kanisa.
Amina.
Tutangulie tumwambie Mungu, nimefanya hiki. Chakula sasa kimekuwa ndani ya kanisa. Sasa Mungu anza kutulipa.
Amen.
Na ataanza kukulipa.
Amina.
Kuna hapa watu ambao wanaweza toa ushuhuda. Miongoni mwao ni mimi. Ese khu Nyasaye mbula doubt. Ese omuyinisiria se ni esendi. Sina shaka, maana kuna watu wengine tunajua mahali ambapo Mungu ametuweka, na mahali ambapo Mungu ametutoa. Tuna ushuhuda. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Nyasaye siyandipira bindu bingi muno, yandipira school fees chinyingi zaidi. Sindipira mpaka hata leo. Wacha kwa sababu ninasema mambo ya CDF, si CDF. Bure. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amina.
Kwa sababu nini? Wewe tumaini lako liko wapi? Semeni amen.
Amen.
Malaki 3:8. Soma.
Kitabu ni Malaki 3:8 kinasema hivi. Kinasema, je, mwanadamu
atamwibia?
Atamwibia Mungu?
Biblia ireba, je, ewe nga mwanadamu, ewe nga mukhosi w'Omwami Nyasaye, wewe kama mwanadamu, Biblia inakuuliza, je, utamwibia Mungu? Semeni amen.
Amen.
Wewe je, jinsi unavyokaa, jinsi tumaini lako liko kwa Bwana, jinsi unavyosema tegemeo lako ni Mungu kwa kila jambo, kwa kila namna. Biblia inakuuliza, wewe mahali ambapo huwa unakaa, utamwibia Bwana? Unaweza mwibia Bwana? Je, utamwibia Bwana? Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Na mwanadamu anajibu namna gani?
Anajibu akisema, lakini ninyi mwaniibia mimi.
Lakini Bwana anazidi kusema, nyinyi huwa mnaniibia, mnaibia Bwana. Semeni amen.
Amen.
Hata Roho hapa imesema kwamba sisi huwa tunamwibia Bwana. Kwa sababu nini? Mungu mpaka anafika anasema, ni fungu la kumi huwa tunatoa mara ngapi kwa mwaka? Na hata hapa tunapokumbuka katika makanisa yetu, especially Busia Assembly, hakika karibu tumemaliza miaka 2 kama hatujui fungu la kumi. Fungu la kumi ambao tunajua ati lazima tuandikie mabahasha. Ati hilo ndio fungu la kumi. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Hiyo sio utaratibu wa fungu la kumi. Hiyo ni kumpigia Bwana asante kwa sababu unatoa mara moja, sijui kwa miezi mingapi. Hiyo tu ni kumwambia asante kwa ulinzi, lakini sio fungu la kumi. Utaratibu wa fungu la kumi sio huo. Semeni amen.
Amen.
Khulekhe khwebeya mbu khwicha khubarikiwa, mbu khwicha khwendelea. Ikiwa Bwana anaona tumemwibia, mpaka Roho ibola khumwiba, khwiba Nyasaye, ne nobwadieri khumwiba. Nikhudakhanga mbu khwinuke. Kazi tutafanya, nikhuli olima khunalima, nikhuli onaba khunanaba, amakokholo khunakhwesa, esina khunanaba, lakini unabechanga sa alia alia, mpaka onyala unaola oyo neyerukha ikanisa. Olole mbwe sibulao sia ikanisa ikhukholera, sibulao sia Nyasaye akhukhonya nasio. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii khwitsa khuyoya machi mumaro, khukhutola amira, lakini akitoka, inarudi inakuwa pale pale.
Amina.
Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa sababu ya nini?
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Inaendelea ikisema, mumeniibia zaka na dhabihu.
Munaniibia zaka na dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Zaka ni bindu bilenga matongolo nende bindu bindi. Dhabihu ni bindu bya mulima ni murera hano. Bindu ebiri bata nende bisolo. Semeni amina. Na hata nene bikhukhayire khurera sende. Sokinga kisasa bakireo. Notayirishe chifulu norera mukanisa. Nitsibabo nibakaraka matatuongo nikakikale nikakibula mula mwemene. Byose nga oyibire. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Eyo niyo dhabihu. Zaka, fungu la kumi, tulisema ya kwamba kila wiki kwa mapato ambayo unapata, lazima ikiwa umepata 1,000, fungu la kumi ni shilingi 100. Hiyo tu kwa utaratibu wa Mungu. Na kama hata hutaki kutoa 100 kwa 1,000, basi si uleta shilingi 20, usemeko kwa kila wiki nimeleta 20.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Efwe khuli ba kiroho, khulomaloma nende Nyasaye. Mbe Nyasaye akhubulira. Ani khuringa oundi yerukhira mutukutuku, ne oundi yerukhira mundege. Nobona mbwe khudakhura khwosi Nairobi khulala. Wa indege anola kimapema, wa tukutuku na sisi. Efwe bakiroho khwelanga mbu khuli mundege. Abakuamini babarere mutukutuku khulobera ni bandu bachakalaka, ata nisieno sikhuywa sikhuya mundu sichakalaka. Nafu khucharakara. Efwe bomundege, nefwe khuli ambi khwikhala khubitomola ata muchinyumba chiefwe.
Yes.
Bwana Yesu nasifiwe. Amen. Efwe khwelola mbwe efwe nefwe isauti yefwe yula haraka, nefwe khuli ambi khwikhala khubicherikani muchinyumba chiefwe.
Amen.
Kwa sababu nini?
Inaendelea
tunamuibia. Inaendelea kusema namna gani?
Ikisema, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam, taifa hili lote.
Bwana Yesu nasifiwe sana. Onyala opara mbu olama mu kiroho, mbu oli bilayi, kumbe umelaaniwa kitambo. Hata bindu bya roho byolamanga, hata bili yale ninao.
Yes.
Bwana Yesu nasifiwe sana. Khulwa khubera si, socherira nende utaratibu bwa roho, socherira nende obwadieri bwa Mwami Nyasaye, wiba Nyasaye, paka owulire oli mukhongo wa Nyasaye, wabola, ata nekanisa eyo omundu sambolera ndoyinie.
Amina.
Bwana Yesu nasifiwe sana. Amen. Ewe, byoyinia ebyo sodakha. Nobola mbu odakha chibaraka khu Nyasaye. Ne Nyasaye akhubola mbu omwibira. Nomanyira khalanga ndasomere. Yakhengirira lwande, ne bindakholurira lwande. Witsa obola oyo alomalomanga ali adakhanga mbu efwe khurere alie. Abo badakhanga efwe khurere balie. Kharano sakira kasale nindoloma mbu khwimwiba. Ewe lomaloma orio, khunalolakho. Bwana Yesu nasifiwe sana. Amen. Tuache kumwibia Bwana. Hey, chidakika kidogo. Mwisho kabisa, kitabu cha Samueli 25:11. Tusome mwisho. Bwana Yesu nasifiwe sana.
Amina.
Samueli. Samueli wa kwanza 25:11.
Inasema,
inasema namna gani?
Samueli wa kwanza 25:11 kinasema,
inasema namna gani?
Basi mimi, je,
je,
nitwae mkate wangu na maji yangu na machinjo yangu niliyoyachinjia hayo watu wangu wakatao manyoya kondoo zangu na kuwapa watu ambao siwajui, wametoka wapi?
Usifunge Biblia, lakini enda hapo tu, ukomee tu hapo. Biblia ireba, ibola mbu mundu abola, ati mtu anasema, mbu mundu yekhalanga sa nabola.
Esie mbukule khapesa khange, esie, esi wabaranyala opara, esi wabaranyala okumbuka, esie ngafwanana, mbwe mbukule khapesa khange, mbwe mbukule machi kange, mbwe mbukule mikati kiange, mbwe mbukule ingokho yange, mbwe babarikianga, bayirire mundu akiwa ngorwe mwina. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Amina.
Ati mtu anakaa na ako katika kanisa, kanisa ambalo analijua liko namna gani, kanisa ambalo liko na wakubwa, kanisa ambalo linataka lijengwe limalizwe, kanisa ambalo linataka mambo mengi, kanisa ambalo linataka maombi. Maombi ya crusade mnajua yanakuanga, maombi ya Pasaka mnajua inakuanga, annual return inakuanga, round up and blessing inakuanga. Mtu anakaa na anasema, "Nitoe tu vitu yangu kwa sababu ya hayo, nipelekee watu ambao siwajui." Mbwe bandu bandi sa bacha bandire khasende khange, abandu bandi bacha bandire khakokho khange. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Kwani bandu ngabo babula mukanisa? Omundu nga akhayanga soyinia nalola mbu esi sinyala oyinia sindu siange mbu bandu bandi bacha bandire. Na anakaa tu kanisani, anakaa tu. Onyola sena nga anyolanga, anyolanga khusa ata akhamia. Akhamia khanyola, anyala sa ata onyola 200, anyala okara. Lakini khata khurera sindu siosi mukanisa ni shida. Aoni sindu sia mwingiramo. Neno khandi aranga ari nesie ndatume, ese tumaini langu. Omanye bakuamini nga babolanga, Bwana Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Amen. Nafu muroho khubola khuri? Nafu muroho khubola khuri? Roho ya Nyasaye ni mulayi. Roho niyalola, manye ese ndategemea Nyasaye nende roho, manye Nyasaye ni wa, fana sina, hata simanyire nga wakhabole. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Na unasimama hapa na wizi imejaa, unamwimbia Mungu.
Amina.
Na hata kuambiwa hutaki kuambiwa. Na hata sheria za Mungu anapokuambia fanya hiki, hutaki. Na Biblia inasema mkono unayetoa ndio mkono unayebariki. Na ochanga obarikia wina ewe? Ewe omukhono kwao kwoma nda. Sikuyinia hata sindu siosi siosi. Nobolanga ocha obarikia. Ewe mani obarikianga sa bandu kweli babwaye?
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Sakira babolere mbu, khwelolanga mbu khwirukha chimbiro chiefwe khuli mundege, lakini nakhali nefwe khuli mutukutuku. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Biblia inasema mkono unayetoa ndio mkono unayebariki. Lakini liura Nyasaye arubola mbu khuli bebi. Kharano lero, efwe khudakhanga mbu khubarikie bandu. Nga bandu babarikiwe mu Round Up and Blessings, echekhabe chululekhoyo, omundu yecha wano nende ushuhuda, ata lero, omundu abechekho nende ushuhuda buyakha. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Ati nga ndabarikiwe ewiki yabwere, abakeni babwao. Lero changes yange ilikho, ndikho kharano, ndabere khubikha khalifu oli 500 chabe chisida, lero mbikhire khubwange 500. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Omundu wina oyinisie khushuhuda obwo? Esiekesia mbu malamo ako kosi kabirire nga kabere haya. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amina.
Ne undi naye sanyala oyinia ushuhuda, khulwokhubera echo omanya mbu nibabola bari, wafunireko, mundu yabola mbu, ndafunireko 500, nibacheka blackboard, nibabola bari, nalikho nende sende chianga, uno abikhire 500, bari alikho izero, nibari sorerakho 500 echo. Khandi chisoni chimutirire, sanyala oyinia ushuhuda obwo.
Amen.
Yes. Unamwibia Mungu. Wacha kuibia Mungu.
Hakuna mahali ambapo utasonga unapoibia Mungu. Hakuna. Ewe abayala bano bafwananisie. Mara omanya mbwe witsa ochaka mbu ngayalanga ali munyumba si, ngayalanga alikho nasi, ngayalanga fwana bili bili. Nga buli mundu ali nende ushuhuda bwaye. Na siosi ni oyala owe nachaka okhwinisia ushuhuda, nawe ewe ochaka okwa sasa kifudifudi nochaka ori, Nyasaye kweli ndekhere, esie mbaranga mbu ebi khani sibili birio nga mbaranga, khani ndolanga sa nende chimoni chierwanyi, khani mbula chimoni cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wache kumwibia Bwana. Wacha Bwana afurahie na sisi wakati matoleo ya Bwana inapotolewa. Amen.
Amina.